Naitwa Dr. Emmanuel Shengoma, mkurugenzi idara ya maendeleo ya sanaa. Tuko hapa Peacock Hotel kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya utanashati, urembo, mitindo na vipaji vingine kwa viziwi duniani. Tunao washiriki wengi zaidi ya 170 kutoka nchi 43 kote duniani wamekuja kushindana kufuatia mafanikio tuliyopata mwaka jana tulipofanya mashindano kama haya. Kwa hiyo kesho tarehe 25 Novemba mwaka 23 tutakuwa pale The Superdome Masaki kwa ajili ya kushuhudia hawa wenzetu viziwi wakishindana kupata nani mrembo zaidi kuliko wote duniani, nani kiziwi mtanashati kuliko wengine wote duniani, nani mwanamitindo bora kuliko wengine wote viziwi duniani, na sanaa nyingine, uchoraji, ngoma na futuhi, yani vichekesho. Kwa hiyo itakuwa ni mchanganyiko wa burudani na mashindano. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo niwakaribishe wote mliopata mwaliko na wale ambao wanahisi wakibaki nyumbani basi siku hiyo haitaeleweka, tuwakaribishe waweze kufika kujionea mashindano haya, tukiwa na lengo moja, kuhakikisha kwamba tunaitangaza nchi yetu Tanzania kama nchi ya fursa kwa wote bila kujali changamoto walizonazo wanadamu, lakini pia kimkakati tutumie nafasi hiyo kuitangaza nchi yetu kimataifa, kutangaza utalii wetu, tutakwenda Mikumi Jumatatu, na kutangaza utamaduni wetu na tutafanya hivyo siku ya Jumapili pale.
Jina lake ni Bonita Leak, na lugha ya ishara yake ni hiyo, alama ya ishara yake. Yeye ni kiongozi wa Mr. and Miss Deaf International. Mwaka jana alikuwa amekuja hapa na akapatana na watu wengi sana, lakini huu mwaka wameungana wengi sasa, ndio maana unaona wote wako hapa tayari kufanya kazi pamoja na kuendelea pamoja pia. Na pia tutakuwa tukionyesha vitu vingi ambavyo tunavifanya. Asanteni sana na karibuni kesho. Habari zenu, jina langu ni Sylvia, nimetoka France, Paris. Yeye ni kiongozi wa World Culture International na anafanya hiyo kazi pia ya Miss kwa Afrika, dunia nzima. Tumeamua kuwa tunafanya haya michezo na mtakaona watu wengi ambao tayari ni werevu, wanajua kuvichora wa World Culture International, na anafanya hiyo kazi pia ya Miss kwa Afrika, dunia nzima. Tumeamua kuwa tunafanya haya michezo na mtakaona watu wengi ambao tayari ni werevu, wanajua kuvichora, wanajua kufanya vitu tofauti tofauti kama watu wengine. Na sisi wote tuko hapa tunashukuru Rais Samia kwa kutukaribisha hapa. Asanteni sana. Jina langu ni Lorraine kutoka Australia. Tumekuja hapa Tanzania. Kwanza kabisa niwajulishe kwamba nilikuwa hapa mwaka jana, nilikuwa hapa na mwaka huu tumekuja ili kuendeleza jambo ambalo tulilolianza. Na Australia tuna wengi sana ambao wamekuja kufanya competition, tumekaribishwa na Habibu, na tunaendelea ku encourage, kuwahamasisha Waafrika waendelee kufanya hivyo, na kesho tunaamini kwamba itakuwa jambo zuri sana. Karibuni sana kesho. Jina langu ni Paul, President Universe Deaf Fashion, na kitu cha maana ambacho tunafanya ni kuonyesha kwamba watu ambao ni viziwi wanaweza wakafanya pia kama wengine. Kwa hivyo tunahamasisha kila mtu ili sote tuwe pamoja sababu ya equality. Asanteni sana, karibuni kesho.
Nawashukuru. Kwanza nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika hapa. Jina langu na mimi naitwa Habibu Mrope. Mimi ni rais wa Viziwi kwa upande wa Afrika sanaa na utamaduni. Kiukweli binafsi kwa jambo hili mimi nimefurahishwa, maana limekuwa ni kubwa sana. Mashindano yalianza kidogo kidogo mpaka sasa naona ni makubwa sana. Na kwa sasa kwa nchi kwa mwaka huu mashindano yamekuwa makubwa sana. Kwa Mama Samia amesaidia sana kutangaza, ndio maana unaona kuna ugeni mkubwa sana. Wengine wana kwa Mama Samia ametengeneza kama kivutio. Kwa nchi imekuwa ni kivutio kikubwa. Ametangaza kwa muda mrefu sana. Tunashukuru serikali, Wizara ya Utamaduni kwa kusapoti jambo hili, gharama ya kula, kulala, malazi na mambo mengine. Vile vile mimi binafsi ninajivunia sana mashindano hapa kuwa mwenyeji hapa Tanzania. Maana hii sasa ni mara ya pili, mwaka jana na mwaka huu. Kwa nini? Kwa nini watu wanapenda Tanzania? Kwa sababu Tanzania hii ni nchi ya amani, nchi ya utulivu, nchi yenye upendo. Kwa sisi viziwi tumefurahi. Kwa tuna kama nchi 40 zipo hapa Tanzania. Kwa matumaini kwamba mashindano ya kesho yatakuwa mazuri sana. Usisubiri kuambiwa, njoo angalia, acha maneno ya mtaani, njoo angalia mwenyewe, njoo angalia hivi kweli kiziwi anaweza akacheza, anatumiaje? Maana kiziwi anacheza kwa kutumia ule moyo, mdundo. Anapata mdundo ndio anatembea. Kwa majibu yote kesho mtayapata yale ambayo mlikuwa mkijiuliza. Asante.
Mimi naitwa Emmanuel Shengoma, ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya sanaa, na hapa tuko Peacock Hotel ikiwa ni sehemu ya kambi kuelekea mashindano ya dunia upande wa ulimbwende, upande wa mitindo, mavazi, sanaa, vipaji pamoja na sanaa nyingine ambazo wanafanya wenzetu hawa viziwi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Wameanza kufika tarehe 13, lakini kwa wingi walifika tarehe 18, 19 tukaanza kambi. Wamekuwa wakijiandaa kutokea hapa na naona mambo yameiva, kwa maana kwamba sasa kesho mbichi mbivu zitajulikana kuweza kumpata mrembo kiziwi duniani, mwanamitindo bora kiziwi duniani, mchoraji bora na sanaa nyingine zote, mchekeshaji bora, mcheza ngoma bora duniani.
Okay.
Mashindano haya yanafanyika kwa mara ya pili hapa nchini. Tulifanya hivi mwaka jana kwa mafanikio makubwa, nafikiri wengine mnakumbuka. Sisi hizi ni hatua za kimkakati kama mnavyofahamu. Tuna jukumu, tumeelekezwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba tufanye kuhusanisha shughuli za utamaduni, sanaa na michezo kuitangaza nchi yetu na kutangaza utalii wetu ule wa kawaida wa mbugani, lakini ule wa kiutamaduni. Kwa hiyo hii ni moja ya njia zile ambazo kama idara na viongozi wetu pale, waziri, katibu mkuu, wameweza kuziibua kama moja ya hiyo mikakati ya kuweza kutumia maeneo haya ya sanaa na utamaduni na michezo kutangaza taifa letu kimataifa. Hawa mnaowaona nyuma yenu ni washiriki sasa. Kama mnavyoona bendera nyingi kutoka nchi mbalimbali. Hapa kuna nchi 43 kutoka kila bara la dunia hii. Wapo kutoka Guyana ni Amerika Kusini, wapo kutoka USA, wapo kutoka kaskazini kule Canada, wapo kutoka Asia huku, wapo kutoka Ulaya wengi tu. Hao mnaowaona ni wale watakaoshiriki mashindano moja kwa moja, lakini wapo wale watu ambao wamekuja nao. Na mnajua sasa kimkakati hapo, sisi kazi yetu tuliyopewa na Mheshimiwa Rais tunaitekeleza ipasavyo. Amen. Sasa hapa jirani yangu ninao ndugu zangu, nawaita ndugu zangu kwa sababu sasa na mimi nimeanza kutumia alama kama wao. Mimi jina langu ni Emmanuel Shengoma, lakini wameshanipa alama wananiita Ishengoma. Kama ambavyo Mama Samia naye wamempa jina wanamuita Mama Samia. Kwamba mashindano haya ni ya kimkakati. Sisi kama Watanzania tunataka dunia nzima igeuzie macho yake huku kwetu. Kuna nchi zinatumia gharama kubwa sana kujitangaza, lakini sisi asili yetu ya amani, ukarimu na urafiki ule, ujamaa, Imekuwa ni nchi ambayo karibu kila mtu anajisikia nyumbani anapokuwa amefika hapa. Sasa tumefikia katika hatua ambayo tunatumia vipaji vya watu duniani kuweza kuja kwetu hapa kututembelea. Lakini wanapotutembelea na sisi tunatumia fursa hiyo kuweza kuwaonesha ni nini tunacho, kwa maana kwamba baada ya wao kuondoka sasa wao pia watatangaza vitu ambavyo wameviona huku. Watabaki na ile kumbukumbu kwenye akili yao kwamba Tanzania ni nchi ya namna gani. Kwa maana hiyo, moja kama alivyomalizia Habibu, kesho saa 12 jioni Superdome Masaki, karibuni sana. Tumetuma mialiko kwa watu, yeyote aliyepokea huo mwaliko na yule anayejihisi kama hawezi kubaki nyumbani, sisi tutampa hiyo nafasi kwamba aje kuweza kujionea nini kinaendelea. Lakini pamoja na mashindano hayo ambayo yatatoa washindi, bado tutaendelea kutumia nafasi hii kutangaza utamaduni wetu. Siku ya Jumapili pale Coco Beach, sehemu inaitwa Swahili Experience, tutakwenda hawa wageni wote kutoka nchi 43 duniani, tunaenda kuwapa chakula cha mchana ambacho ni cha asili ya Tanzania, kinywaji cha asili ya Tanzania, burudani ya asili ya Tanzania, wataogelea maji ya Tanzania. Hiyo kesho kutwa Jumapili nayo itakuwa ni burudani ya aina yake. Yeyote anayejisikia anataka kufika pale kujumuika nasi tunamkaribisha. Huo sio mwisho. Jumatatu tutakwenda na timu hii yote, watu wote waliofika tunaenda nao Mikumi, waende kuona sehemu hiyo. Kama mnavyofahamu tayari Mheshimiwa Waziri ametangaza kwamba mwaka kesho pia mashindano haya tukayafanyie ndani ya Serengeti. Sasa tukafikiri tusiende Serengeti kwa sababu tayari tutaenda mwaka kesho. Mara hii tunaenda upande huo, na yeyote anayejisikia anaweza kuungana na sisi atupigie, tumpe utaratibu wa kuweza kwenda nayo. Lakini ninyi waandishi wa habari mnayo hiyo fursa pia ya kuweza kushirikiana na sisi, basi mwende kutangaza moja kwa moja kutokea huko, kwa sababu sisi kama Watanzania hiyo nayo ni fursa nzuri sana ya kuitangaza nchi yetu, na najua hili ni jukumu letu sote. Basi niwashukuruni sana na tutaendelea kushirikiana kesho Jumapili, Jumatatu. Alafu Jumanne wataanza kuondoka mmoja mmoja, tutahakikisha wameondoka salama. Niwashukuru waliotusaidia katika safari hii. Peacock Hotel wamekuwa watu wazuri sana, wametusaidia sana. TTB, Bodi ya Utalii Tanzania, ndio hao watakaogharamia hiyo safari ya kwenda Mikumi. Wapo wengine wametusaidia mambo mengine mbalimbali, BASATA na taasisi nyingine Kisuvita. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao hata sikuweza kuwataja hapa, lakini tukumbuke kazi hii tunayofanya ni kazi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaitangaza kutumia matukio yetu ya utamaduni, sanaa na michezo. Asanteni sana.